Mtazamaji, takriban shule 19 katika kaunti ya Baringo ziko katika hatari ya kuathiriwa na mvua kubwa ya El Nino, mtazamaji. Na shule hizo ambazo ziko katika nyanda za chini mara nyingi huathiriwa na mafuriko yanayotatiza masomo kiasi cha kulazimu wasimamizi kufunga shule. Haya yanajiri huku kaunti hiyo ikizindua kituo cha mawasiliano cha saa 24 ambacho kitasaidia wakazi katika maeneo ya mbali kupata huduma za serikali tena kwa urahisi. Rose Wangui ana maelezo ya kina.
Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya maeneo yanayoathiriwa sana na mafuriko mwaka nenda mwaka rudi. Mikoa ambao kwa kawaida huathirika ni maeneo ya nyanda za chini, sehemu za Baringo Kusini na Bogoria. Shule katika eneo hilo pia huathirika sana. Miaka miwili iliyopita takriban shule 26 ziliharibiwa na mafuriko. Kutokana na utabiri wa mvua ya El Nino, kuna wasiwasi sana katika baadhi ya shule zilizoathirika awali. Shule ya msingi ya Sintani iliyoko katika eneo la Baringo Kusini ilianzishwa mwaka wa 1997 na ina takriban wanafunzi 400. Madarasa yamepasuka nyufa kwenye ukuta na sakafu. Mazingira haya si salama kabisa kwa wanafunzi. Shule hiyo iko takriban mita 500 kutoka mto Pekera. Mto unapovunja kingo zake, barabara huwa hazipitiki na watoto hutatizika kwenda shuleni.
Kwa wakati huu tuko na wasiwasi mwingi sana kwa sababu ya mvua ya El Nino. Hatujui itakuwa vipi. Kila mwaka tunakuwa na shida ya mafuriko kwa sababu ya maji kupitia shule.
Kama El Nino ikikuja sasa, hiyo shule itasink, itaenda huko chini, itachimbika na mawe itateremuka. Sisi tunakuwa surrounded by water na hatuna mahali pengine pa kwenda. Na hii mafuriko ikikuja kuharibu footbridge yenye ilikuwa imejengwa, hao wanafunzi hawata cross hiyo mtoni kukuja shule tena.
Kaunti ya Baringo imezindua kituo cha mawasiliano cha saa 24 katika afisi ya gavana ambacho kitasaidia wakazi wa maeneo ya mbali kupata huduma za serikali kwa urahisi.
We've mapped around 19 schools that are in high-risk areas. And we learn a lot of lessons from the previous approach. They have our numbers already, the contact center number, so they know it is something that is an emergency.
We have advised the community to utilize the contact center to pass the information, to pass any sort of challenges they are undergoing.
Fauka ya hayo, uongozi wa shule unataka serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo la mafuriko ambalo limekuwa kero ya mara kwa mara. Rose Wangui, NTV.